Kwetu mkeka uchani, auchani, bari maji, cheza ushinde, kwetu mkeka uchani, burudani.
Ndugu zangu wa Tanzania, wengi mnanifahamu, naitwa J Msangi na ni promoter wa masumbwi nchini Tanzania. Nina habari leo hii, na habari kubwa ya kuwafahamisha kuelekea pambano kubwa la kihistoria linalofanyika katika nchi ya Ujerumani. Ni kati ya bondia Mtanzania ambaye anashikilia renki nambari 1 kwa ubora wa viwango nchini Tanzania kilo 69, na vile vile ni bondia ambaye kwa sasa hivi anashikilia renki nambari 1 kwa Afrika, na vile vile bondia huyu anashikilia renki nambari 19 ya viwango bora katika mabondia wa kilogramu 69. Si mwingine ni Hassan Mwakinyo. Watanzania, wadau wapenda michezo, napenda kuwazungumzia kuwapa taarifa kwamba tarehe 21 mwezi wa 3 Hassan Mwakinyo atapanda ulingoni akikutana dhidi ya bondia Jack Culcay kutoka nchini Ujerumani, ambapo pambano hili litakuwa raundi 12 na ni la ubingwa wa WBO International. Hii ni fursa kubwa kwa mabondia wa Tanzania, hasa kwa Hassan Mwakinyo kufungua milango kama hii, kwa sababu ndio bondia wa kwanza kwa Tanzania kuweza kuchezea ubingwa huu mkubwa nchini Ujerumani. Kidogo naweza nikawapa briefly kwamba bondia huyu Jack Culcay ni bondia wa aina gani, lakini vile vile nitawapa briefly kuhusu Hassan Mwakinyo ni bondia wa aina gani, na tutarajie pambano hili litakuwa ni pambano la aina gani na lina maana gani kwa Tanzania au kwa dunia nzima. Jack Culcay ni bondia mzuri sana, naweza nikasema ni bondia mzaliwa Mjerumani, lakini vile vile ni bondia ambaye aliwakilisha Ujerumani mwaka 2008 katika Olimpiki na aliweza kushinda medali ya dhahabu ya shaba. Lakini vile vile Jack katika mashindano ya World Series aliweza kushinda medali ya dhahabu, na sasa hivi ndiyo bondia huyo anayeshikilia ubingwa wa WBO wa kimataifa wa kilogramu 69. Jack kwa Ujerumani ndiye bondia nambari 1 kwa uzito wa kilogramu 69, lakini kwa bara lote la Ulaya ndiye bondia nambari 4, lakini vile vile kwa dunia nzima Jack Culcay anashika renki ya nambari 15. Kwa hiyo ukitambua kwamba ni bondia mzuri, lakini kwamba sisi tunasema tunataka bondia mzuri kwa sababu na sisi wenyewe ni wazuri. Tukirudi kwa Hassan Mwakinyo, ni bondia nambari 1 kwa ubora kilogramu 69 nchini Tanzania, lakini vile vile ni bondia nambari 1 kwa bara la Afrika kwa kilogramu 69, na anashikilia renki ya nambari 20 kwa ubora duniani kilogramu 69. Kwa hiyo hapa tunakwenda kukutanisha bondia bora wa Afrika na bondia bora wa bara la Ulaya, ana bondia bora kutoka Ujerumani. Ni pambano kubwa kama nilivyozungumzia hapo awali, ni pambano la raundi 12 ambalo bondia Jack Culcay anakwenda kutetea ubingwa wake na Hassan Mwakinyo kutoka nchini Tanzania. Watanzania tumeonyesha moyo mkubwa sana wa kuweza kusapoti mchezo wa ngumi, lakini sio Watanzania pamoja na serikali. Pambano lililopita la tarehe 29 mwezi wa 11 lililofanyika pale Uhuru Stadium, tuliona kwamba zaidi ya watu 19,000 waliweza kuhudhuria pambano lile live pale Uhuru Stadium, na mamilioni waweza kuangalia pambano hili kupitia online TV pamoja na television zao. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba Watanzania wana mahaba na pambano hili. Lakini kubwa zaidi, Hassan Mwakinyo is not the big only in Tanzania. Sio kwamba yeye ni mkubwa tu kwa Tanzania. The Africa keen interest to follow up with Hassan Mwakinyo. Afrika nzima inamwangalia bondia nambari 1 ambaye anakwenda kuwakilisha katika bara la Ulaya. Naamini wa Tanzania tarehe 21 tutaweza kumpa support kubwa. Wengi tunawezaje kumpa support kubwa? Muombee Hassan Mwakinyo katika dua zako, lakini kubwa zaidi siku ya tarehe 20, hiyo tarehe 21 bado tunaendelea kufanya mipango kwamba wewe Mtanzania kokote uliopo duniani uweze kuliangalia pambano hili live kupitia kama kwenye televisheni yako au kupitia kwenye simu yako. Mipango inaendelea vizuri na tutafahamishwa zaidi kwamba unawezaje ukaliangalia pambano hili live moja kwa moja ulipokuwepo, kuanzia chumbani kwako au upo sebuleni, ukaweza kuliangalia pambano hili live au mubashara kutoka jijini au kutoka nchini Ujerumani. Ingine naweza nikawaambia kwamba Hassan Mwakinyo anatarajia kusafiri kwenda nchini Ujerumani. Tutakwenda wiki moja kabla ya pambano hili, na Hassan ataondoka na watu zaidi ya 6 ambao ndio jopo zima ambalo likutana kwamba makocha wake, management wake, madaktari wake, tumejipanga vizuri zaidi. Na nikiweza kuwapa update ya Hassan Mwakinyo, kwa sasa hivi ameweka kambi yake mjini Tanga ambako yeye ndiko anakotokea, na kwamba anaendelea vizuri. Maandalizi yake ni hatari mno, hajawahi kutokea. Anatambua pambano hili ni kubwa na dunia itamwangalia siku hiyo. Kwa hiyo tunaamini kabisa siku hiyo tutakuwa na ushindi mkubwa na ubingwa wa WBO International utarudi katika jiji la Dar es Salaam. Asante. Naweza kusema kwamba slogan au naweza kusema kauli mbiu ya fight hii ni kijana wetu ushindi wa kwetu. Narudia tena, kijana wetu ushindi wa kwetu, hashtag wetu kwetu. Kwa hiyo wetu kwetu. Oh, wetu wa kwetu, sorry. Yeah. Hashtag wetu wa kwetu. Kwa hiyo unaposema kwamba wadau wote mtapokuwa mitandaoni mkiona hashtag hiyo, tunaomba support. Umeona, kwa kusupport hivyo tunaamini kabisa utakuwa umemsupport Mwakinyo, utakuwa umesupport Tanzania, na mnafahamu kwamba Hassan akishinda Tanzania imeshinda.